Katibu wa tume hiyo ya uchunguzi PAULO MAPUNDA akiwasilisha taarifa ya uchunguzi kwa wakulima zao la kahawa amesema wamebaini hayo kutokana na maingizo ya kahawa, miamala ya fedha, ushirikiano kutoka kiwanda cha kukoboa kahawa na benki NMB.
Baada ya kubainika wao si waaminifu, wakalipa pesa benki, halafu baadaye wakaenda kuzichukua tena. Tume kwa pamoja inashukuru ofisi zifuatazo: Kiwanda cha kukobolea kahawa Mbinga kwa kutusaidia kupata kilo zote za kahawa za LANGIRO AMCOS, NMB Bank Mbinga kwa kutusaidia kupata bank statement.
Mwenyekiti wa LANGIRO AMCOS SILVANUS KOMBA amepinga madai hayo kwa kile alichoeleza kuwa tume hiyo haina mamlaka ya kuwachunguza, huku baadhi ya wakulima wakisema wameibiwa vya kutosha na kutaka hatua zichukuliwe.
Sitakuweza kukubaliana na tume ambayo iliundwa ikatoa taarifa leo inituhumu, wakati inatoa taarifa inituhumu kwamba mimi ni mtuhumiwa, isipokuwa naombi kwamba mimi ninasubiri nitafutiwe ukaguzi ngazi ya serikali kama afisa ukaguzi ngazi ya mkoa. Nitakapobaini kwa kweli kwamba mimi tayari ninakosa, nitakiri nisikiliwe kisheria. Ninaombi hilo kwa sababu tume iliyoundwa haina mamlaka yoyote kisheria.
Wakulima wenyewe tusizungushane, hawa ni wevi wa chama chetu kwa mali ya wakulima. Mali hizi warejeshe zote ambazo wameziiba, wakaingizwe mahakamani, wasitoke mpaka zirejeshwe hizi hela, kwa sababu wakulima hawa wanauma.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Mbinga, afisa tarafa wa Agati Paulo Mlawa amesema sheria itachukua mkondo wake ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani viongozi hao baada ya tume ya mkoa kufika Mbinga na kuchunguza kwa mara nyingine.
Ina maana na mimi sina mamlaka. Kwanza mimi nishaagizwa ningewakamata nyinyi mapema sana. Mimi niliomba kwamba niende kwa mkuu wa wilaya, nikaomba ni kwa mkuu wa wilaya tumeunda tume. Hiyo tume ngoja ifanye kazi, ilete majibu. Itakayoleta majibu ndio tuanze kusema kuanzia. Mkuu wa wilaya akanielewa. Sasa leo mnaniambia mimi sina mamlaka. Sasa mamlaka yangu mtajua kuanzia leo. Hii moja. Lakini mbili,
Mwezi uliopita mwenyekiti, katibu mkuu pamoja na wajumbe wa bodi ya ushirika wa chama cha msingi AMCOS wa kata ya Langiro tarafa ya Agati wilaya ya Mbinga walisimamisha kazi kwa kushindwa kutoa taarifa ya mauzo ya kahawa kwa mwaka 2018 na kushindwa kutoa taarifa za shilingi milioni 24 malipo ya kahawa. Noela Njawa, TBC Mbinga.